Habari ya kwako na karibu tena ndani ya Udambwi Media. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili uendelee kuenjoy. Na hizi ni aina ya vyakula ambazo vikichanganywa hugeuka kuwa sumu ndani ya mwili wa binadamu. Kila binadamu ana kile ambacho Mungu amempatia, na siku zote anachoamua mmoja kula huenda kikawa sumu kwa mwingine. Chakula anachokula mtu kinaenda sanjari na hali ya kiafya. Wengine huumwa hadi kusababisha kupoteza uhai, na hii ni baada tu ya pale mtu kupendelea kuchanganya chakula. Mtu mmoja anaweza kula sawa na kwa urahisi, ila kwa mwingine kikageuka kuwa sumu. Hali hii huchochea zaidi na matokeo ya baadaye pale unaposhindwa kuweka mchanganyiko sahihi na wenye afya zaidi. Kila aina ya chakula ina faida zake, ila kinapochanganywa kinaweza kusababisha shida kwa mtu. Kwa mtu ambaye anataka kuchanganya lishe ili kupunguza unene na vichocheo vyake, ni vyema kushauriana na wataalamu jinsi ya kupanga lishe bora na sio vinginevyo. Aina 6 za chakula ambazo zinaweza kuwa sumu kwa mtu yeyote yule, awe mtu mzima awe mtu mdogo. Samaki pamoja na maziwa. Samaki na maziwa ni VyakulaVyenyeSumu, huruhusiwa kutumiwa na mtu yeyote, na kuvichanganya katika sehemu moja vinaweza vikachochea uwezo mkubwa sana wa virutubisho visiwe sahihi, kwani vitaleta shida baadaye. Mwili wa binadamu hauhitaji vyakula vya aina tofauti vyenye kemikali zaidi moja kuchanganywa huweza kusababisha sumu ndani ya mwili wa binadamu. Maji ya limao pamoja na maziwa. Maziwa na limao huwa haviwezi kukaa sehemu moja, kwani vikichanganywa lazima maziwa yaweze kukatika. Ikiwa mtu anachanganya maziwa na maji ya limao, anaweza kutengeneza sumu nyingi sana ndani ya mwili na vile vile anaweza kutesa sana moyo. Karanga na mafuta ya mzaituni. Karanga ni muhimu katika mwili wa binadamu na pia hutumika katika sehemu nyingi sana. Pia karanga ina kiwango kikubwa mno cha protini na wanga. Vile vile karanga ni moja ya virutubisho muhimu katika lishe, haswa kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito. Kwa mafuta ya mzaituni yana msaada mkubwa sana ndani ya mwili katika misuli na tiba ya baadhi ya magonjwa, lakini mchanganyiko wa mafuta haya na karanga yanaleta shida, ila inashauriwa kutumika pale tu inapotakikana, yaani maziwa yatumike kivyake na mafuta ya mzaituni yatumike kiupande wake. Dawa pamoja na sharubati ya limao. Kuchukua dawa na mchanganyiko wa sharubati inaleta gesi na ina madhara makubwa. Wataalamu wanasema kuwa kunywa dawa na soda kama Fanta au Coca-Cola inaweza kusababisha kifo kutokana na ongezeko kubwa la gesi ndani ya mwili. Ameongeza kwa kusema kuwa pamoja na mayai mabichi. Uchanganywaji huu wa nyama pamoja na mayai mabichi inaweza kusababisha matatizo katika mwili wa binadamu. Inaweza kuwa sumu, kwani zingine zinaweza kusababisha kutapika na kuharisha kwa sababu haifai kutumia kwa pamoja. Nyama mbichi inaweza kusababisha athari ikiwemo ushindikanaji wake haufuatii ili kupunguza kiwango cha virutubisho vilivyomo ndani yake. Mtaalamu anasema kuwa mayai mabichi hayana virutubisho kwenye mwili wa binadamu yakiwa bado kwenye hali hiyo, hayapaswi kuliwa mpaka pale yatakapochemshwa au kukaangwa ndio hujenga mwili. Mayai mabichi sio ya kuaminika zaidi, anasema mtaalamu huyo. Kujaribu kila kitu kipya kinaweza kikaleta faida au hasara, lakini pia kunaweza kuwa na madhara mengi zaidi kama utatumia vitu ambavyo vitakuwa ni hatari ndani ya mwili wako. Kuna aina nyingi sana ya vyakula ambavyo vikichanganywa kwa pamoja vinaweza kusababisha madhara mengi zaidi ndani ya mtu kama hatojali ushauri anaopatiwa na madaktari. Mtu anapaswa kuwa mwangalifu katika uchaguzi wa vyakula ili aweze kuwa na virutubisho vingi ndani ya mwili na mwili wake uweze kukaa vyema zaidi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe na kushare video zetu.